إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، يقول جل وعلا: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Ndugu zangu katika imani, tumemhimidi Allah jalla jalaluhu, tumemtakia rehma na amani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Leo ni yaumul Jumaa, siku tukufu kabisa ya wiki. Katika siku ya leo twakumbushana tukathirishe sana kumswalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Tuko katika Suratul Anbiya aya 107. Allah jalla jalaluhu anasema, Allah jalla jalaluhu anamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, nasi hatukukutuma ila uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Allah jalla jalaluhu anamwambia mtume wake sallallahu alayhi wasallam, nasi hatukukutuma ila uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Insuhum wa jinnuhum, mu'minuhum wa kafiruhum, rehma kwa walimwengu wote, kwa binadamu, kwa majini, kwa mu'minin, kwa makafiri. Rahmatan lilalamin, lilkabir wasaghir. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni rehma kwa wakubwa wa umri, kwa wadogo wa umri. Rahmatan lirajuli walmar'a, ni rehma kwa mwanamume na mwanamke. Walmuslimu walkafir, kwa muislamu na kwa kafiri. Lilinsi waljan, kwa binadamu, kwa majini. Rahmatan lilbiladi walibad, Mtume Muhammad ni rehma kwa miji na waja. Rahmatan lilbilad walibad, ni rehma kwa miji na waja. Tulitangulia kusema rahmatan lisaghiri walkabir. Mtume sallallahu alayhi wasallam huwa ameshatoka kwake, anakuja kuswalisha, ashatia nia kuwa nitasoma sura fulani, sura ndefu. Akiingia kwenye swala, anasikia sauti ya mtoto analia, anabadilisha Rasulullah, badala ya kusoma sura ndefu anasoma sura fupi kwa ajili ya kumhurumia mama vile atakavyohuzunika kwa kilio cha mwanawe. Hadha huwa Muhammadun Rasulullah rahmatan lilalamin. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama tulivyosema, rehma kwa Waislamu na kwa wasiokuwa Waislamu, rehma mpaka kwa Mayahudi. Anas radhiyallahu anhu qal, anasema Kana ghulamun yahudiyu yakhdumu nabiya sallallahu alayhi wasallam famarid, kulikuwa na kijana wa Kiyahudi aliyekuwa akimhudumia Mtume sallallahu alayhi wasallam, famarid, akawa mgonjwa yule kijana. Faatahu nabiyu sallallahu alayhi wasallam yauduhu, Mtume biabi wa hum wa ummi huwa Rasulullah, akatoka kwenda kumtembelea yule kijana wa Kiyahudi. Man Rasulullah, man rahmatan lilalamin. Faqaada inda rasihi faqala lahu aslim, ashakwenda pale kumtembelea Mtume akakaa pambizoni mwake karibu na kichwa cha yule kijana wa Kiyahudi. Faqala lahu aslim, akamwambia silimu, sema la ilaha illa Allah. Fanadhara ila abihi wa huwa indahu, yule kijana akamwangalia babake ambaye alikuwa naye pale. Faqala lahu aslim, yule baba akamwambia mwanawe aslim, silimu. Fanadhara ila abihi wa huwa indahu faqala lahu ati' Abal Qasim, yule kijana mgonjwa wa Kiyahudi, Rasulullah anakwenda anamtembelea, anamwambia silimu. Kijana yule anamwangalia babake ambaye alikuwa pale. Baba anaendelea anamwambia ati Abal Qasim, mtii Abal Qasim, mtii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faaslam, kijana huyo akasilimu. Fakharaja nabiyu sallallahu alayhi wasallam wa huwa yaqul alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar. Mtume alipotoka akasema anamshukuru Allah, himdi zote ni za Allah ambaye amemkinga, amemlinda, amemhifadhi na moto. Hakusema Rasulullah ni mimi. Kuna riwaya zinasema kulingana na kisa hichi hichi, baada ya mtume kutoka yule kijana alifariki. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma ewe Mtume Muhammad ila ni rehma kwa walimwengu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laisa minna man lam yarham saghirana wa ya'rif sharafa kabirana, si katika sisi, yani sio katika mwenendo wetu. Unaposikia laisa minna haimaanishi kuwa wewe utakuwa ni kafiri. Laisa minna man lam yarham saghirana, yule asiyemhurumia mdogo wetu, wa yarif sharafa kabirana, na asiyejua sharaf, heshima ya mkubwa wetu. Baada ya kukombolewa Makka, Mtume sallallahu alayhi wasallam ashaingia Makka. Abu Bakar akamchukua babake. Abu Bakar hakupishana muda, yani umri mrefu yeye na Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini wakati huo babake Abu Bakar alikuwa hajasilimu. Akaja naye ili ambaye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtu mzima. Isikie kauli ya Rasulullah, anamwambia Abu Bakar, kwa nini umemleta? Kwa nini hukufanya kuwa sisi twende kwake Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? Mtume anamwambia halla tarakta sheikha fi baitihi hatta akuna ana atihi fihi, si ungemwata huyu baba yetu nyumbani huko ikawa sisi ndio mwenye kumjia. Mtume sallallahu alayhi wasallam ni rehma mpaka katika wale wanaotenda madhambi maovu, wenye kukosa. Rasulullah anajaribu kumwendea Anajaribu kumfikia kila anayekosa katika ummati Muhammad. Anasema sallallahu alayhi wasallam, kullu ibni adama khata wa khairu lkhata'ina tawwabun, kila mwanadamu ni mkosa, kila mwanadamu atenda madhambi usiku na mchana, mwanadamu huyu. Kullu ibni adama khata wa khairu lkhata'ina tawwabun, wazuri wa hawa wenye kukosa, atawabun ni wale wenye kutubia. Na maana ya tauba, maulama wanatuambia hiya rujuu ila Allahi ba'da ma'siyati Allah. Tauba ni yule mwanadamu ambaye ni mimi na wewe, ushakosa, umemkosea Allah usiku na mchana, kwa usiri na udhahiri. Unaporudi kwa Allah kumwomba msamaha, wewe unaingia katika kikundi ya atawabin. Allahumma ij'alna min at-tawwabin. Kullu ibni adama khata wa khairu lkhata'ina at-tawwabun, kila mwanadamu ni mkosa na mbora mwenye kukosa ni yule anayetubia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na rahma na wajinga. Wajinga wanaelezwa katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema katika sifa za ibadu Rahmani, sifa za waja wa Arrahman, alladhina idha khatabahum aljahilun qalu salama, wajinga wanapowasemeza. Na siku zote mtu mjinga anapokusemeza huwa maneno yake ni mazito kutahamali. Wa idha khatabahum aljahilun, wajinga wanapowasemeza qalu salama, majibu yao siku zote waja wa Allah, waja wa Arrahmani husema amani, usalama. Kauli yao hairejeshi yale ambayo pengine maovu yaliyotamkwa na yule mjinga. Siku hiyo kukueleza ile rahma aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu asema siku hiyo tulikuwa katika msikiti, bainama nahnu fi lmasjidi maa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam idh jaa arabiyun faqama yabulu fi lmasjid. Wako ndani ya msikiti, anaingia hapo mbedui ndani ya msikiti anakojoa. Masahaba wakasimama hapo kutaka kumzuia. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, la tazlimuhu wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Akhi, mbedui anaingia katika nyumba ya Allah anakojoa, masahaba wanainuka wanamkaribia. Mtume anasema la tazlimuhu, msimkataze, mwacheni. Wallahi, nilipoisoma hii hadithi nimejiuliza nafsi yangu, ningekuwa mimi niko pale ningefanya nini? Msimkataze, bimaana kumaanisha msimkatize mkojo wake. Anamaliza mkojo wake Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba washamwacha, akamwita sasa, fadaahu faqala lahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, fadaahu faqala lahu, Mtume akamwita akamwambia, inna hadhihi almasajid la tuslihu li shay'in mithli hadha, au inna hadhihi almasajid la tuslihu li shay'in min hadha. Akamwita akamwambia, misikiti hii hairuhusiwi ndani yake, yani kitu hakifai katika dhara, nataka unajisi, mambo kama haya hayaruhusiwi katika msikiti huu.
Msikiti huu ni pahali pa dhikrullah, pahali pa sala, hakuruhusiwi mtu kwenda haja. Innama hiya lidhikrullahi azza wa jalla wassalah wa qiraati alquran. Baada ya hapo akamwita yule mbedui na kumwambia, hii misikiti haifai kojolewe au chafuliwe. Msikiti hii haisilihi, hairuhusiwi ndani yake kitu katika dhara na taka, imewekwa kwa ajili ya swala, kusoma Qur'ani na kumdhukuru Allah. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume sallallahu alayhi wasallam tumesema alimwendea kijana wa Kiyahudi, ametoka kwenda kumtembelea kijana wa Kiyahudi mgonjwa. Kijana yule akasilimu. Leo hii, la si leo hii, sasa ambapo mimi nazungumza juu ya mimbaru Rasulullah, Mayahudi wanavunja misikiti Falastini. Wakati kama huu, nyakati kama hizi, wanawaua ndugu zetu Falastini. Hakuna huruma kwa kiumbe. Wakati kama huu ambapo nazungumza, wametoa amri lazima wa Falastini watoke mji. Muhammadun Rasulullah wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Alivyokuwa ana huruma mpaka kwa Mayahudi. Mayahudi hawa leo wanawaua ummati Muhammad, si wazee wanauawa, si waume, si wanawake, si watoto, si wagonjwa, si hospitali, si misikiti, yote inavunjwa. Tuko na Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Rasulullah ile rehma alionayo kwetu sisi ummati Muhammad, anajua kuwa kuna kitu kinaitwa mauti, hivyo anatukumbusha saa zote, akthiru min dhikri hadhihi ladhat, kathirisheni kujikumbusha yenye kukata kuondoa ladha za kilimwengu ambayo ni mauti. Kwa kujua kuna na mauti, na huyu mwanadamu hutenda madhambi. Rasulullah yuko na sisi, anatukumbusha asema, inna Allaha yakbalu taubata alabdi ma lam yugharghir, Allah anayekubali tauba ya mja madam ile roho haijatoka, haijafika kooni. Gharghara ni pale inapokuwa ile roho yatoka. Sasa bado Rasulullah yuko na sisi, tukathirisheni kumsalia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil karim ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين. قولوا جميعا أستغفر الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Anas ibn Malik ni mmoja katika masahaba, asema kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, unsur akhaka dhaliman au madhluma. Qalu ya Rasul Allah hadha nansuruhu madhluman fakayfa nansuruhu dhalima? Faqal ta'khudh fawqa yadayhi. Anas ibn Malik, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie, asema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam yosema, unsur akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru ndugu yako mwenye kudhulumiwa, mwenye kudhulumu au kudhulumiwa. Unsur akhaka dhaliman au madhluma, mnusuru ndugu yako mwenye kudhulumu au kudhulumiwa. Masahaba wakasema, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, huyu tunamnusuru ikiwa amedhulumiwa. Ikiwa mtu amedhulumiwa inakubalika kunusuriwa. Je, waonaje ikiwa ni mwenye kudhulumu? Sasa huwaje? Tumnusuru vipi mtu ambaye wadhulumu? Vipi tutamnusuru huyu ambaye amedhulumu? Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akasema, takhudh fawqa yadayhi, mzuie na mkataze asifanye dhulma. Mzuie na mkataze asifanye dhulma. Hiyo ndio itakuwa kumnusuru yeye. Unsur akhaka dhaliman au madhluma. Ndugu zangu katika imani, unapoambiwa akhaka, huwa ni mtu ambaye amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na ndugu zetu ambao wanadhulumiwa hivi sasa, kama nilivyotangulia, ni ndugu zetu ambao wako Falastini. Kabla ya masaa machache sijaja katika kuangalia katika TV, la ilaha illa Allah, imepigwa nyumba iliyo na familia 10 na ngapi kabisa. Wamekuja wenye kusaidia, wamesaidia, wamesaidia, familia nzima wamekufa. Aliyetolewa ni mtoto radhia, mtoto ambaye bado anakunywa maziwa kifuani kwa mamaye. Radhia, babake ameuawa, mamake ameuawa, famili nzima wameuawa. Ansur akhaka dhaliman au madhluma. Sasa vipi tutawanusuru? Silahu lmumin addua, silaha kubwa ambayo amepewa huyu mumin Muislamu, mtu wa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, ni addua. Tusiwasahau ndugu zetu katika dua, na kama tunavyosema siku zote, ukishamaliza swala utaanza kuomba kwa Kiarabu, na pengine lugha yako huwezi kujieleza zaidi kwa Allah. Zungumza na Allah kwa Kiswahili, mwambie ya Allah, ni wewe peke yako ndio unaowajua waja wako walioko Falastini, wewe peke yako ndio unaojua wanavyoteswa, wanavyouawa, wanavyoangamizwa na maadui. Twakuomba ya Allah wanusuru. Enua mikono, mweleze ahli yako, watoto wako, Kuwa tuna haki mbele ya Allah kuwaombea dua. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumsalia Rasulullah, twainua mikono kwake Allah sasa kuwaombea ndugu zetu, na mtamsamehe, tutawaombea Waislamu wote, lakini zaidi tutawaombea ndugu zetu walioko Falastini. Pengine dua itakuwa ndefu kidogo, lakini usivunjike nguvu ndugu yangu, twawaombea ndugu zetu. Ya Allah, ya Latif, ya Quddus, ya Rahman, ya Rahim, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Dhal Jalali wal Ikram. اللهم انصر إخواننا المستضعفين على أرض فلسطين. اللهم انصر إخواننا المظلومين على أرض فلسطين. اللهم حرر المسجد الأقصى من اليهود الغاصبين. اللهم انصر إخواننا المرابطين على أرض فلسطين. اللهم شد أزرهم وسدد رميهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم الطف بإخواننا في كل مكان يذكر فيها اسمك يا أرحم الراحمين. إلهي يا رب، استنصروك يا الله فانصرهم. اللهم ارحم الضعفاء والفقراء والمساكين والأيتام والنازحين والمشردين والأسرى يا أرحم الراحمين. اللهم يا الله ارفع ما حل بإخواننا المستضعفين في غزة. اللهم فك حصارهم وفرج همهم ونفس كربهم وعاف مبتلاهم واشف مرضاهم واجبر كسيرهم وداوي جرحاهم واقبل شهداءهم. اللهم انصر إخواننا في المسجد الأقصى. اللهم كن لهم عونا ونصيرا. استنصروك يا الله فأنصرهم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.